Tunakushukuru sana Mungu kwa ajili ya upendo wako na uaminifu wako na namna unavyolikuza kanisa lako. Tunasogea mbele zako e Bwana, tunakuomba tunapoanza jimbo hili jipya, tunaomba nguvu yako na neema yako ikalifunike jimbo hili, na wewe Mungu ukaonekane, na wewe Mungu ukajitukuze kwa kupitia watumishi wako ambao watakwenda kusimama katika zamu yao kukutumikia wewe kwa uaminifu ndani ya jimbo hili. Tunawaleta washarika wa jimbo hili la Mashariki Kati. E Bwana, wape roho ya unyenyekevu, wape roho ya kukupenda Mungu, wape moyo wa kujitoa katika hali na mali, wakutumikie wewe kwa furaha na amani siku zote za maisha yao, waione nguvu yako katikati ya utumishi wao. Asante kwa sababu wewe hutanyamaza kwa yeyote atakayejitoa kwa ajili ya huduma hii takatifu. Uwabariki watumishi wako hawa, wape roho ya umoja, wape roho ya mshikamano, wapendane wao kwa wao, wafanye yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, kwa sababu kila mmoja mahali pake utakwenda kumpa neema ya kukujua vema wewe Mungu, ili waweze kuona mkono wako wenye nguvu ukitenda makuu katikati ya maisha yao. Bariki yote yawe mema katikati ya jimbo hili jipya la Mashariki Kati. Bariki Dayosisi ya Iringa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwenye mnara wa uzinduzi wa jimbo hili la Mashariki Kati Kilolo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jimbo hili la Mashariki Kati katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe.
Baba Mungu, tunakusihi ubariki jimbo hili la Mashariki Kati katika dayosisi yetu ya Iringa ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ili liwe chimbuko la huduma ya neno lako na sakramenti takatifu na baraka zote zitolewazo na Mwana wako na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watu wote watangaziwe habari njema za wokovu wake ili waokolewe na kuwa warithi wa uzima wa milele. Amen.
Jimbo tayari limekwisha kufunguliwa rasmi. Sasa tuingie ibadani ili tumweke mkuu wa jimbo, maana limefunguliwa sasa, bado hatujamuingiza kazini mkuu wa jimbo. Kwa hiyo tunaingia ndani ili kusudi kumbariki. Kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa, kanuni ya 12.5 kipengele kidogo cha kwanza, wewe ni mwakilishi wa askofu, msaidizi wa askofu katika eneo lako na mtendaji mkuu ukimwakilisha katibu mkuu. Kadhalika wewe ni msimamizi mkuu wa mali, fedha na rasilimali za dayosisi katika eneo lako, ukisimama kwenye nafasi ya mtunza hazina.
Sasa Mchungaji Patson Amon Lubava, usikilize neno la Mungu linavyosema kuhusu wajibu uliopewa. Naomba mliochukua mstari karibu tumzunguke.
Njema kama watumishi wa Mungu katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida. Amen.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Basi sasa nitashuka nione kama mnavyotenda, ni kiasi gani cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Amen.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea; nitakushauri jicho langu likikutazama.
Utanage ukwidikila umunu yavesaga kukubedala veve pakuva wimunyakilambo. Neke ukalalilage ukuva cholelesi ikikwigwa na vafuvitwe. Mumilongele jako, mumigendele minofu, uwende, ulufuuwo na imikalo minofu. Gosage imisika jako na upifu wako mukwimba pamulugu uwandiko welu. Ukalalilage na ukwigisa mbaka pesanzusile. Ena.
Mpendwa Mchungaji Patson Amon Lubawa, umesikia maneno hayo ambayo watumishi wenzako wameyasoma ya usio wajibu wako na huduma unayopewa leo. Sasa mbele ya Mungu Mtakatifu na mbele ya usharika huu utasikia mkuu wetu wa kanisa katika dayosisi yetu ya Iringa akikuuliza maswali yafuatayo.
Je, Mchungaji Patson Amon Lubawa, unakubali kupokea wajibu huu wa kuwa mkuu wa jimbo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa, ili Mungu atukuzwe na pia kanisa lake Mungu lijengwe kwa kufuata msingi wa neno la Mungu na katiba ya Dayosisi ya Iringa?
Ndiyo, ninakubali na Mungu anisaidie.
Je, Mchungaji Patson Amon Lubawa, upo tayari kutumika katika wajibu wa huduma hii ya kuwa mkuu wa jimbo na kuwa utakuwa mwaminifu kama ulivyoahidi ulipobarikiwa kwa mchungaji na jinsi inavyompasa mhubiri wa Injili?
Ndiyo, niko tayari na Mungu anisaidie.
Je, Mchungaji Patson Amon Lubawa, utakuwa tayari kuwasaidia wote walio chini yako? Utakuwa tayari kushirikiana, kushikamana, kuheshimiana na viongozi wote walio chini yako katika jimbo kwa kufuata katiba ya Dayosisi ya Iringa?
Ndiyo, niko tayari na Mungu anisaidie.
Na kuamini kwa mamlaka Kwa mkuu wa jimbo hili la Mashariki Kati, leo siku ya Bwana tarehe 14 mwezi wa pili mwaka wa Bwana wa 2025, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Zaeni matunda mema,
Watoto, mama na baba, watoto, mama na baba. Basi watoto, baba nani watakuja, kuna umeme. Watoto, baba, maadamu baba yupo lazima tumshukuru na baba kwa kazi kubwa aliyofanya kulea, na watoto wote mtakuja baadaye tukishamuombea mama. Mama uje hapa, unaombewa wewe. Wamama wana kazi, geukia huko mama. Wamama wana kazi kubwa jamani, mama.